Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine tena, wapenzi wasikilizaji, katika kipindi chetu hichi Mwangaza. Siku ya leo tunawaletea mambo masita ambayo yanaweza kufanya ukafanikiwa katika maisha yako, ukawa na maisha mazuri ikiwa utafata haya mambo masita. Kazi yetu ni kuzindua na kuelimisha jamii katika mambo mengi ambayo wanakuwa labda hawayafahamu. Basi bila kukawia, kwa siku ya leo tunaanza na jambo letu la kwanza kabisa. Quit doubting when you want to do something. Acha hofu ukitaka kufanya jambo lolote. Fear ni insecurity. Yaani ukiwa na hofu ama ukiogopa huwezi kufika kwenye lengo lolote jamani. Acha hofu, la takhafu, usiogope. Ukisema mimi nataka kuanzisha business, anza. Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuku mayasha, Mwenyezi Mungu anampa mpendaye. Kwa hiyo wewe ukiwa na hofu unaharibu kila kitu. Hofu inavunja, hofu inarudisha nyuma. Wewe ukitaka kufanya kitu usiangalie mtu, angalia Allah anapenda nini na hichi ninachokifanya ni kheri, alhamdulillah. Focus. Endelea na maisha yako, fanya hicho kitu, usiwe na hofu. Kuna mtu anaweza kuwa na pesa ndogo anaogopa kutia kwenye business, eti labda nitaomba, hela yote itarudi chini, maisha yataharibika. La, hiyo ni hofu. Huenda sababu ya hiyo pesa ndogo ikawa ndio sababu wewe kuwa tajiri, huwezi kujua. Sababu anayetajirisha ni nani? Allah tabaraka wa taala. Toweni hofu, fear, toweni hofu katika nafsi. Fanyeni kile ambacho unaona kama kinastahili kufanywa. Isipokuwa tu angalie kama akimuudhi Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kimuudhi, basi nenda nacho, fanya mambo yako vizuri na Mungu ataleta baraka, kwa sababu ni jambo la halali, ni jambo la kutafuta riziki, ataleta baraka katika hayo ambayo unataka kuyafanya. Usihofu kabisa, hofu ndiye inavunja kabisa maendeleo ya binadamu. Jambo la pili ambalo tunaweza kusema ni kwamba quit comparing yourself with others. Acha kujipimanisha na wenzako. Unaona mtu alishakuwa kwenye step ya juu na unataka uwe hivyo. Hauwezi kuanza kupanda gorofa, ukaanza eskalia ya kwanza, kuliko kuanzia eskalia ya kwanza ukataka uanze ya tano, lazima utafeli rafiki yangu. Take yourself the way you are. Chukua gisi ulivyo wewe kama wewe. Usitaki kupimanisha na mwenzi. Na ndiye maana hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuliko kupimanisha yule aliye kuzidi, basi angalia yule ambaye aliye chini yako. Yuko vipi, hali yake iko vipi. Mambo ya kutaka kujipimanisha yanaumiza. Ndio pale unaenda kufanya kitu ambacho hakiwezekani, akili yako haiwezi kafikiria vizuri sababu unataka uwe kama yule ambaye tayari amekuzidi. Vidole ni vitano. Unaona vidole hivi ni vitano, lakini vyote havilingani. Pana kikubwa, kidogo, cha kati. Na ndiye gisi tulivyo, pana tajiri, maskini, fakiri na ule wa chini kabisa ya wote. Kwa hiyo wewe ukitaka kuanza mambo yako, anza wewe kama wewe. Usitaki kujipimanisha na fulani, mbona yeye chakuwa hivi, acha niwe kama yeye. Utajikuta ambavyo unavifanya hata kuvifikiria vizuri hauvifikirii. Unaanza kupanga mambo yasiyoeleweka katika jamii. Unaanza kutunga mambo ambayo hayafai. Kwa sababu gani? Umetaka kujipimanisha na mtu. Bas be yourself. Kuwa wewe kama wewe, anza mambo yako na Mwenyezi Mungu atabariki. Acha mambo ya kujipimanisha na watu. Jambo la tatu, quit trying to please others. Acha kutaka kufanya kitu juu kufurahisha watu. Angalia haswa kitu cha kumfurahisha Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe nafsi yako. Ukitaka kufanya kufurahisha watu utajikuta unafanya maajabu duniani. Ndio wale unakutanaga mtu yuko Dubai ama yuko South Africa, maisha yamempiga sana, anaenda kwenye nyumba nzuri, kaazima nguo, anapiga picha, anaonyesha watu kama ni tajiri. Unapoteza muda. You losing time. Unapoteza muda wako kwa mambo ya upuuzi ya ajabu. Unakutana mwanamke akitaka kwenda harusini sababu hana nguo, hakuridhika na makadara, hakuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu kamkadiria. Anataka azime nguo ya bei sana, avae baze sijui za laki 8 ngapi ili aonekane kama ndio yeye. Alafu hapo utakutana labda kakopesha, labda kaazima. You losing time. Unapoteza muda wako katika upuuzi. Vaa kile ambacho Mwenyezi Mungu kakupa na jiamini kama ni cha kwako, ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu kakukadiria. Subhanallah. Miongoni mwa mambo ambayo yanatufanya tunafeli katika maisha tusiendelee ni kutokuridhika na makadara. Ila wewe ukiwa mwenye kuridhika, wallahi utaendelea mbele sana. Acha mambo ya kutaka kuridhisha watu.
Watu wanakusaidia nini? Ukifanya kheri watakusema vibaya, ukifanya shari watakusema vibaya. So do wherever you want to do, wewe kama wewe fanya kile ambacho unastahili ukifanya, lakini tu unaangalia hakimuudhi Allah basi. Lakini ukitaka kujipimanisha, kufanya mambo ya ajabu, kufanya ili watu wakuone wakusifu, aliyesifika kila siku amefeli. Na ule aliyefanya mambo yake yeye kama yeye asingoji sifa, kila siku amefaulu. Tuache mambo ya masifa ili tuweze kupata maisha ya kuendelea. Jambo la nne, rafiki yangu, bila kukawia, quit complaining. Acha mambo ya kuzungumza zungumza matatizo yako. Acha mambo ya kujihadithia hadithi zako. Wale ambao unawahadithia watakusaidia nini? Bali wanajua mambo yako yanaenda vipi. Kila dakika wewe ukipata tatizo ulishaenda kucomplain. Mimi ni hivi, mimi ni vile, mimi na shida hizi hizi. Unampa adui nafasi ya kukujua ambapo atapenya. Matatizo ni yako wewe, na mkubwa sana zaidi ambao unaweza kuzungumzia matatizo yako ni Allah Tabaraka wa Taala, ambaye yeye ni msiri mwenye faraja nzuri, atakustiri na atakufariji na hata kuaibisha. Almusattar Ayub, mwenye kustiri aibu za waja. Wewe unaenda kumwambia kiumbe mwenzako, anafika na kuwa kesho ni kukucheka na kuona kama udhaifu wako uko wapi. Uwe na matatizo sio na matatizo, pambana na hali yako. Acha kucomplain, acha kuambia kila mtu. Kuna mtu hata mwingine maradhi akimpata anaambia dunia nzima, so what? So what? Ili dunia ikusaidie nini? Anayeleta shifa ni Allah. Kwa hiyo mambo ya complain, kusema sema matatizo yako ni kujirudisha nyuma. Focus with what you have to do. Fanya kile ambacho unaona kama kinakustahili kufanya, sio kwamba mpaka uambie huyu fulani, huyu fulani, hawatakusaidia lolote rafiki yangu. Stop complaining. Acha mambo ya kujitangazia habari zako. Acha mambo ya kuambia kila mtu ambayo yanakuhusu wewe. Hiyo ni pointi ya nne. Pointi yetu ya tano, quit making excuses. Acha kuwa unatoa visingizio kila siku. Unataka kuanzisha jambo, unaanza, oh, unaona nitaanza kesho, ilikuwa, ilirudi. Unajirudisha nyuma mwenyewe. Penye nia hapakosi njia, always. Kila siku penye nia hapakosi njia. Wewe ukitaka kufanya mambo yako fanya tu, just go ahead, nenda fanya. Lakini ukianza kutoa excuses, leo sijui hivi, taanza mwezi fulani, nilikuwa naumwa, nini, unajirudisha nyuma katika maisha. Wewe ukitaka kufanikiwa, just sali raka mbili, mkabidhi Allah, go ahead na Mwenyezi Mungu atabariki mambo yako. Jambo la sita, quit comparing yourself. For you to win, somebody have to lose. Sio mambo ya kidunia hayo wala ya dini. Eti kazi yako wewe unataka kujipimanisha na mtu kwamba wewe ukitaka kufanikisha inabidi huyu afeli, aanguke. Yaani umwangushe mwenzako kusema wewe uweze. Yaani kumfanyia mwenzako hasad, kumfanyia roho mbaya. Inabidi huyu nikimdondosha ndio nafasi yangu itakuwa kubwa. Kwa kusema nichukue nafasi yake, inabidi kwanza huyo aanguke. Wallahi unajidanganya. Haitokubalika kwako mbele za Allah kumfanyia mwenzako kibaya ili ufanikishe. Ipende nafsi yako, penda nafsi za wenzako, ndio uumini uliokuwa mzuri. Usitaki kumwangusha mwenzako au kumfanyia vituko au kumfanyia machawi au kumrogesha au kumfanyia mambo ya kumchafua katika jamii ili mradi ashuke wewe upande. La, Mwenyezi Mungu anampa daraja amtakaye. Mwenyezi Mungu anampaisha amtakaye. Hiyo ni kazi ya nani? Allah tabaraka wa taala, dhul kibria wal jabaruti. We mwanadamu huna uwezo wa hayo kabisa. Uwezo ukafanya lolote katika kumwangusha mwenzako, utafeli katika maisha, sababu umekuja na roho mbaya, hasad, acha unimwangushe mimi ndo nipae. La, mwambie Mwenyezi Mungu akupaishe, sababu yeye ndo mwenye uwezo wa hayo. Sisi hatuna uwezo wowote. Sisi we are trying, sisi tunajitahidi kufanya yale mazuri, Mwenyezi Mungu atupaishe. Lakini katika hali ya kuangusha wenzetu, wallahi tutafeli tena sana. Wangapi walitaka kumwangusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wote walifeli na Uislamu ukapaa ukajaa dunia. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya mambo yako, fanya wewe kama wewe, usitaki kuangusha wenzako. Kwa hiyo ni pointi zangu tu sita kwa siku ya leo ya kuonesha tufanye mambo gani, tuache mambo gani ili tuweze kufanikisha. Kwa hiyo tusubiri kingine kipindi chetu cha Mwangaza next week. Don't forget, usisahau subscribe, comment and like kwenye Mugisha TV. Andika Mugisha TV kipindi Mwangaza, utapata mambo yetu yote rasmi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.